Wapendwa, pigia Mungu wa mama mwanzilishi makofi ya shukrani. Si jambo la kawaida wala si jambo rahisi kujipata mahali hapo ulipo, ni neema tu. Wacha tukamtukuze, maana yeye anapendezwa na sifa. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani. Umepewa maarifa, ukajizatiti, ukatiwa nguvu, ukachukua hatua, umefika mahali ulipo. Tukuza Bwana. Acha kuangalia shida yako, acha kuangalia tabu zako. Neno la leo, Mungu ana lengo na shabaha katika maisha mwako. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Aya, kama wewe umepewa maarifa ya kumshinda shetani kwa kumchezea, chezea, chezea Mungu wa mama mwanzilishi. Amekupatia nguvu na uzima. Mchezee Bwana. Hayo ndiyo maarifa umepewa. Unamshinda shetani kwa njia hiyo. Cheza. Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Nasema waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Waliokombolewa na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Wanapojazwa Roho,
Wanamshinda shetani.
wanapojazwa Roho,
Wanamshinda shetani.
Na damu ya Yesu hupewa maarifa ya kumshinda shetani.
Oh, wanapojazwa Roho,
Wanamshinda shetani.
wanapojazwa Roho,
Wanamshinda shetani.
oh, wanamtolea Mungu,
Wanamshinda shetani.
oh, wanamtolea Mungu, oh, wanapoungama dhambi,
Wanamshinda shetani. Wanamshinda shetani.
oh, wanapoungama dhambi,
Wanamshinda shetani.
oh, wanamchezea Mungu,
Wanamshinda shetani.
oh, wanamchezea Mungu,
Wanamshinda shetani.
oh, wanamchezea Mungu,
Wanamshinda shetani.
oh, wanamchezea Mungu.
Wanamshinda shetani.
Hey, Yesu ni Bwana, anastahili sifa na utukufu. Vigelegele.
Nasema
It says,
hayo yote
all this,
alimwamini Bwana Mungu
he believed in the Lord God,
akiwa na matumaini ya kwamba atapata mji ambao msingi wake na mwenye kuubuni na msingi wake ni Mungu.
having the hope that he'll get a city that its foundations, the builder is God.
Ndio ni kitu kiwe ndani yako wewe mwenyewe binafsi,
This is something to dwell in you as a person.
uwe na amani kwamba aliyeniita ni Mungu
Have peace, whoever called me is God,
katika Kristo Bwana wetu,
in Christ our Lord.
na dhiki hii ataniondolea,
And he'll take away this problem from me.
na kutofaulu huku kutaondoka, na kutokuwa na amani huku kutaondoka.
All these failures will go away from me. And the lack of peace will go away.
Uko nchi ya ahadi kweli ya kuokokana, hujafikia hayo mema, lakini ujaliwe moyoni kuona Mungu ni wa mema aliyekuitia, aliyekuita.
You are in a promised land, truly. You've not attained the good things, but be enabled in your heart to see God who called you is full of good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ujifunze basi, wale waliofika walifanyaje?
Then learn from there. Those who attain, what did they do?
Wale waliofika kwa hayo mema, maana hawakuingia hivi walivyo hawa, hawakuwa hivi walivyo hawa.
Those who attain the good things, because they never got suddenly. They were not like they are right now.
Walifaulu vipi hao?
How did they succeed?
Amen.
Amen.
Walifaulu vipi?
How did they succeed?
Walifikia baraka vipi?
They attained blessings.
Walifikia kufanikiwa vipi?
How? How did they prosper?
Walifikia kuokoka na dhambi vipi?
How were they saved from sin?
Kwa kuungama dhambi zao pasipo kuona aibu, ndio wakafikia kushinda.
Through confessing their sins without shame. That's when they attained victory.
Haya, wewe nawe iga sasa,
Now you too copy the same.
siwe na haraka.
Don't make haste.
Wanasema haraka haraka haina baraka.
They say hurry, hurry has no blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho utaona umefikia hayo mema, maana Mungu wetu si dhalimu asahau kazi ya Mungu.
Tomorrow, you'll see yourself attaining the good things. Because our God is not unjust to forget somebody's work.
Umwamini yeye, alafu uwe na kazi
You believe in him, then have something to do.
za kuiga.
Some work to emulate.
Waliofikia hayo mema walifanyaje?
Those who attain the good things, how did they do?
Ndio kuokoka ni safari.
Salvation is a journey forward.
Safari.
This is a journey.
Weza kukaa chini upige mahesabu, useme mbona wengine wamekuja nyuma yangu na wameokolewa?
You can sit down and calculate and say, why did others come after me and they are saved already?
Yategemea waliamini nini na wakatenda nini, na wewe unaamini nini, wafanya nini?
It depends on how they believed and what did they do. And when you believe, what do you do next?
Moyoni mwako waona nini?
In your heart, what do you see?
Moyoni mwako waona nini?
In your heart, what do you see?
Hata mwana ni ana tabia sio za kujenga, lakini moyoni unaona Bwana atamuokoa.
However, a child is not moral, but in your heart you feel the Lord will save him.
Kule kuona kwako kwamba Mungu mwana huyu atamuokoa, hakunipa mwana apotee, hata kama na njia ngumu namna gani.
You are seeing that God will save this child here. He never gave me a child to perish. However mistaken he is, you are seeing upon this child, tomorrow they shall be yours.
Kule kuona kwako juu ya huyu mwana, kesho vitakuwa vyako. Maana hiyo ndio imani, hiyo ndio imani.
Because that is faith. That is faith.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa, hiyo ndio imani.
Truly, that is faith.